Ndugu zangu waandishi wa habari, kwa sababu tuna tukio kubwa. Kama mnavyofahamu, katika nchi yetu kwa sasa Chama cha Mapinduzi na Tume ya Uchaguzi tumezindua kampeni za uchaguzi kwa ajili ya kuwapata viongozi wetu. Uchaguzi huu unawahusu wa viongozi ngazi ya taifa, kwa maana ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na madiwani. Katika ratiba ya tume, na ambalo ndilo nimesema nizungumze na ninyi, ni kuwahabarisha umma wa Mbeya na Tanzania kwa ujumla kwamba tarehe 4 mwezi wa 9 2025 mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan atafanya ziara ya mikutano yake ya kampeni kwa ajili ya kuomba kura katika mkoa wa Mbeya. Tarehe hiyo 4 ataanza asubuhi na mkutano wa kwanza katika mkoa wa Mbeya ambao utafanyika wilaya ya Mbeya vijijini, mji wa Mbalizi, na mkutano utafanyikia kwenye uwanja wa Mlima Reli. Baada ya mkutano huo, mchana wa siku hiyo tarehe 4, mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi atakuja na kuingia Mbeya mjini, ambako mkutano mkubwa utafanyika katika viwanja vya Old Airport Mbeya. Atafanya mkutano mkubwa pale, na mkutano huo utaisha jioni, na atakuwa amehitimisha ziara yake kwa siku hiyo. Atapumzika, na kesho yake tarehe 5 akiamka asubuhi ataelekea wilaya ya Rungwe kwenda kushiriki mkutano mdogo pale Tukuyu. Akimaliza mkutano huo ni muda wa asubuhi, mgombea urais wa chama chetu Daktari Samia Suluhu Hassan ataondoka kuelekea wilaya ya Mbarali ambako atafanya mkutano mwingine katika kata ya Ubaruku. Atafanya mkutano huo, na mkutano huo wa kata ya Ubaruku utakuwa ndio mkutano utakaohitimisha ziara yake katika mkoa wetu wa Mbeya na kuendelea na ziara katika mkoa wa Njombe. Wito wangu, natoa wito kwa wananchi wote wenye vyama na wasio na vyama kujitokeza kwa wingi katika mikutano hiyo niliyoisema na kushiriki katika mikutano hiyo, na tuvunje rekodi kuliko mikoa mingine ambayo mgombea wetu amepita. Niombe makundi yote ya kijamii, tunawaalika makundi yote ya kijamii, wafanya biashara wa aina zote na makundi mengine, wakulima, wafanyakazi, tunawaalika wote kwa wingi wao kushiriki katika ziara hii ya mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi.
Kwa jina naitwa Rosemary Alexander. Sisi kwa kweli kwanza kama Wanambeya lakini pia wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwa kweli tumefurahi sana. Kwa sababu siku zote anapokuja mkubwa sehemu yoyote ile tunajua kuna mabadiliko hasa positive ambayo yanaenda kufanyika. Kama wanavyosema mgeni njoo mwenyeji ampone. Kwa hiyo kwa kweli sisi tumefurahi, tunamkaribisha sana, lakini pia tunamngojea kwa hamu na bashasha kubwa. Kama mnavyoona kumechafuka huko kote, tunamsubiria mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, lakini na mgombea wetu wa urais wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo matarajio ni makubwa kama mlivyosikia kwenye mikoa mingine, hata katika uzinduzi wa kampeni ya zile sera zetu. Kwa kweli matarajio ni makubwa sana sana. Kikubwa tusiongee sana, tumsubirie aje azitangaze sera za Chama cha Mapinduzi, na nyinyi wenyewe na wananchi wote watazisikia.
Wa Mohamed Mashango, mkazi wa mkoa wa Mbeya. Tunashukuru kwa ujio wa Mheshimiwa Rais na mgombea wa nafasi ya urais katika chama chetu cha Mapinduzi CCM siku hiyo ya tarehe 4. Nitumie fursa hii adhimu zaidi kuwakaribisha pia wakazi wa mkoa wa Mbeya, na tunawakaribisha wote kabisa. Lakini ujio wa Mheshimiwa Rais ni jambo zuri zaidi. Kama unavyojua, katika ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020 2025, Mheshimiwa Rais yeye pamoja na wenzake wanaomsaidia kazi wametekeleza vizuri zaidi. Lakini matarajio yetu kwamba sisi wakazi wa mkoa wa Mbeya Kuja kusikiliza ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 2030 ambayo inaelezea azma na malengo ya kumsaidia Mtanzania. Kwa matarajio yetu ni makubwa sana kuja kumsikiliza, kusikiliza sera za Chama cha Mapinduzi, kumsikiliza mgombea wetu, nini kile ambacho tutafanyia mkoa wa Mbeya kutoka 2025 kwenda 2030. Tuna imani ujio wake yeye pia utasaidia kuweza kujua mambo mengi zaidi upande wa afya, elimu, miundombinu, barabara, na matarajio yetu ni makubwa sana kusikiliza sera hizo ambazo tutafanya sasa wakazi wa mkoa wa Mbeya, wananchi wa mkoa wa Mbeya na Watanzania kwa ujumla kumsikiliza na mwisho wa siku kuweza kupata sera madhubuti za Chama cha Mapinduzi, na itakapofika Oktoba 29 waweze kukichagua Chama cha Mapinduzi kwa nia njema thabiti kabisa ya kuendeleza mkoa wetu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Tuna imani Mheshimiwa Rais akija tutapata mambo mazuri zaidi na kufungua azma na malengo ya mkoa wetu huu wa Mbeya. Asanteni sana.